Siwezi kusema kwamba labda ni msanii wa Kilwa au ni msanii wa Dar, kwa sababu Dar ndo sehemu ambayo naishi rasmi, ila Kilwa nakuja kufanya biashara zangu ambazo najishughulisha nazo nje na mziki. Kuna biashara ambayo najishughulisha nayo kama mimi Love Dee katika kujipatia kipato cha kuendeleza kusurvive mziki wangu. Kwa hiyo mi naweza nikasema zaidi naishi Dar, ila Kilwa nakuja kwa wiki mara moja, nakuja nakaa siku 3 alafu then narudi na naendelea zangu na mziki nikiwa Dar. Kitu kingine siamini sana kama nikiwa mkoani, siamini sana kama nikiwa Dar ndo labda nafanikiwa kimziki. Hapana. Mimi nachoamini msanii, kama utafanya kazi nzuri, kama utafanya kazi ambayo ikakubalika kwa mashabiki, ikakubalika kwa jamii, mi naamini hiyo kazi itaenda. Sio lazima labda niwe Dar, kwa sababu hata mikoani pia kuna media nzuri, kuna radio nzuri, kuna ma DJ wazuri ambao wanaweza wakapromo mziki kuhakikisha unafika mbali kutokana na kipaji chako. Nachoamini kwamba msanii kufanya kazi nzuri, kuwa na confidence, kujiamini, kusambaza kazi zako pia sehemu tofauti tofauti ndo inaweza ikakufanya msanii ukatoka kimziki, na sio kwamba eti lazima uwe Dar. Unaweza ukawa Dar na usifanikiwe kabisa kimziki kutokana unaweza ukawa Dar kazi zako sio nzuri za kawaida. Ingawa Dar kuna media nyingi, kuna wepesi Dar kutoka kwa haraka zaidi. Kitu ambacho kinanipa ujasiri wa kuzidi kuendelea kufanya music na kuamini huenda nitafanikiwa. Kwanza, naamini sana kipaji changu. She is a talented. Naamini kwamba nilipo sio padogo, nilipo ni pakubwa. Sasa hivi Love Dee nimeanza kuwa najulikana. Nashukuru Mungu, hata nikipita sehemu watu wameshaanza kunifahamu Love Dee ni nani, Love Dee ni msanii wa design gani. Naimba. Unajua unapofanya kitu kizuri, kila mtu anakipenda, kila mtu anakikubali na anavutiwa kukusupport. Kwa hiyo Love Dee kama Love Dee anafanya mziki mzuri, anafanya mziki mtamu, hata mashabiki wameanza kumkubali kwa kiasi kikubwa. Baadhi ya media nyingi wameanza kuwa naye pamoja. Kwa hiyo hilo pia linanitia nguvu, linanitia imani zaidi kuzidi kukomaa, na ninaamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kwa kipaji nilichokuwa nacho, ninaamini kabisa mimi nitafikia malengo yangu ya kimziki ya kufika mbali na malengo ya kuwa msanii mkubwa baadaye, kwa sababu katika game ya mziki tuko wadada wachache kiukweli, wasanii wa kike ni wachache, waliokuwa wa kiume ni wengi zaidi. Kwa hiyo naamini kwa jinsi ninavyozidi kupambana katika game langu la mziki, kutoa kazi nzuri, mziki mzuri, mziki mtamu, maneno mazuri, utunzi mzuri uliotulia, naamini kabisa nitafika malengo.
Okay.
Mimi kiukweli kwa sasa sipo kwenye mahusiano, nilikuwa kwenye mahusiano ila kwa sasa sipo kwenye mahusiano, maana unajua unapokuwa kwenye mahusiano kuna mambo mengi ambayo yanaweza kaingiliana, yanaweza kakusababisha hata mdada kama mdada ukajikuta baada ya kufanya kazi nzuri kwa una drop chini kutokana mapenzi yana stress sana, alafu mapenzi yanakuwa na changamoto nyingi, yanakuwa na mambo mengi mengi sana. Kwa hiyo this time nimestop kwanza kwenye mapenzi na komaa kwanza kwenye mziki, na mimi nitakapofanya kazi tu nzuri nitapata watu wazuri, nitapata mwanaume ambaye atakuwa amenikidhi. Ila kwa sasa mimi sipo kwenye mahusiano kiukweli. Na kuhusu cover ya Nobody Anjella, cover ya Nobody Anjella inafanya poa, japokuwa nimechelewa kufanya cover kutokana na muda, kazi zangu, shughuli zangu za kiuchumi, utafutaji wa pesa. Nimechelewa kidogo kufanya cover, maana ilitakiwa cover nifanye baada ya nyimbo kutoka tu. Nimechelewa sana, ila nashukuru mapokezi yake ni mazuri, mapokezi yake sio mabaya, na nimeshaonana na Anjella, kaisikia cover yake nimefanya na amenitia moyo, amenipa nguvu, ameniambia Love, unaweza kufanya kitu kizuri zaidi, pambana, komaa, usikatishwe tamaa, usikubali kukatishwa tamaa na mtu. Kwa hiyo nashukuru Mungu, cover imeniinua. Kwanza cover kama cover imenitafutia connection nyingi kwenye upande hata wa media tofauti, na kuna watu wameniamini na uwezo wa kuimba zaidi kupitia ile cover. Kuna wengine walikuwa wanajua labda Love Dee anaimba bra bra tu, Love Dee labda si msanii ambaye anajiamini katika uimbaji, ila kupitia ile cover kuna watu wengi sana wameniamini Love Dee naweza kuimba, Love Dee naweza nikafanya mziki mzuri, Love Dee nimekuwa na confidence ya hali ya juu, najiamini. Kwa hiyo nashukuru Mwenyezi Mungu, cover imekuwa na matokeo mazuri, imenipa connection nyingi, imenipa vitu vingi, nimeiona faida ya cover, ingawa nimechelewa kufanya, lakini Sio mbaya, nashukuru Mungu kwa hapo nilipofikia. Mimi niwaambie tu mashabiki watarajie mziki mzuri kutoka kwangu. Kuna nyimbo nyingi sana. Kuna nyimbo ambayo nimefanya cover na msanii mkubwa kabisa kwa jina nimemuhifadhi. Nyimbo iko studio, soon itatoka. Tarajie mziki mzuri, watarajie kazi nzuri kutoka kwangu Love Dee, kwa sababu ni kazi ambayo imefanyika kwa hisia kali, ni kazi ambayo imefanyika katika studio kubwa, production nzuri, msanii mkubwa, nimefanya naye kolabo. Kwa hiyo naambia mashabiki zangu watarajie kazi nzuri. Nitaachia muda sio mrefu, nitaachia audio, then nitakuja nitashoot video, nitakuja nitawaambia. Kwa hiyo nachoomba mashabiki wasichoke kunifuatilia, wasichoke kunisupport. Love Dee nimekuja kivingine, naimba mziki mtamu, mziki wa asali, mziki mzuri kabisa, hata ukikaa una enjoy kusikiliza. Kwa hiyo ninachoomba mashabiki wasikose kunifuatilia mitandao yote ya kijamii, wanitafute kwa jina moja tu, natumia Love Dee, YouTube natumia Love Dee, Facebook na Instagram natumia Love Dee TZ. Naomba wasichoke kunitafuta mashabiki, wasichoke kunifuatilia ili nizidi kuwa Love Dee, nizidi kwenda mbele, nizidi kuwa msanii mkubwa. Naomba wasichoke kunifuatilia. Asante